Kuna baadhi ya wanawake shekhi, wakiwa na marafiki zao, wakiwa na watu wengine, unawaona wanafurahi, wanatia stori, wanacheka, lakini mume wake akiingia tu ndani ya nyumba, furaha imepotea kwa mwanamke yule. Saa zote amesinywa, saa zote kakunja uso, mpaka yule mume anakosa faraja ndani ya nyumba, anajiuliza maswali, kwani huyu binti, huyu mwanamke, huyu mke wangu nimemkosea nini? Mbona hakuna furaha kwenye uso wake? Yaani mwanamke saa zote akikaa yeye kasinywa, hana furaha, akiulizwa jambo wallahi anajibu kwa hasira. Mke wangu niletee maji, basi yale maji yataletwa kwa vishindo shekhe, yatawekwa pale kwenye meza, bo, hayo hapo maji. Wakati maji anatakiwa ampe mume wake pale mkononi, mume apokee yale maji. Na lau kama kweli anayajua mapenzi, anapokuja na yale maji anamwambia mume wangu, usipate shida, wacha nkunywishe maji. Anamnywisha yale maji. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alimuona mke wake akiwa anakunywa maji, ambaye ni Aisha radhiallahu anha. Wakati anakunywa yale maji, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfata Aisha akamwambia, nibakishie hayo maji. Aisha akayabakisha yale maji. Mtume akachukua ile glasi ya maji pale Aisha alipoweka mdomo wake, ndipo Mtume akaweka mdomo wake akanywa maji yale. Hebu angalia mapenzi ya kweli shekhe. Wewe wafanyiwa ndani ya nyumba haya, ama ndani ya nyumba ni mauzauza kwenda mbele kila siku, afadhali ya jana. Wallahi inakuwa ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo hapa baba anamwambia binti yake, wa iyaki wa kathrati latabi, tahadhari binti yangu, chunga na jambo la kukasirika kasirika, jambo la kupoteza furaha sana ndani ya nyumba. Kwa nini? Fa innahu yurithu albaghdhaa, hakika ya jambo hilo linasababisha chuki, linaleta chuki katika nyoyo za wanaume. Maana itafikia mahala yule mume atachoka na yule mwanamke, saa zote kila akiingia amesinywa tu, hana furaha. Basi na yeye itabidi azoee ule mtindo sasa, na yeye akiingia hamuulizi mke chochote, anachotaka anajifanyia mwenyewe. Ikifikia katika mazingira hayo, tambua mwanamume huyu unamruhusu akaoe mke wa pili. Kwa sababu gani? Yale majukumu yako huyajui ndani ya nyumba.